Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa inna an-nauma yakunu ibadatan, na hakika pia kulala kunakuwa ni ibada. Watu watashangaa sana leo, lakini napenda kuwafahamisha watu ibada sio kuswali, sio kufunga, sio kutoa zaka, sio kwenda hija peke yake. Kuna masala ukiyafanya uko ndani ya ibada. Kwa hiyo kulala vile vile kunaweza kuwa ni ibada. Vipi? Idha nawaita inda almanami, ni pindi unapotiania wakati wako wa kulala, antataqawa bidhalika, ili uweze kupata nguvu kwa kulala kwako, ala sa'i fil ardi, kwa lengo la kuja kupata nguvu kuweza kuzunguka kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, litalabi rizqi alhalali, ni kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, linafsika, kwa ajili ya nafsi yako, waliman taulu, na wale ambao unaowasimamia waliokuzunguka, akiwepo mke wako, wakiwepo wanao na ndugu zako kadhalika. Unapoamua wacha nikalale nikapumzike, lengo langu niweze kupata nguvu baada ya kupumzika, nikatafute riziki ya halali kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya watoto wangu na kwa ajili ya mke wangu na ndugu zangu, fahiya ibada, hiyo ni ibada. Wakadhalika, na vile vile litataqawa ala ibadati llahi jalla wa ala, lengo lako kwenda kupumzika ni kwa ajili ya kuleta nguvu ili uweze kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanaumuka ibadatun lillah, kulala kwako kutakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano leo kuna watu ambao wanapomaliza kuswali swala ya Isha hawahitaji vikao na watu, wanakimbia nyumbani. Lengo la kukimbilia nyumbani kwanza ni kwa ajili ya kwenda kutangamana na familia yake, kwa sababu tangu asubuhi ametoka kwenda kuwatafutia riziki, hajakutana na familia yake kwa kipindi kirefu. Akaamua baada ya swala ya Isha, wacha nikakae na familia yangu. Pili, akaamua kulala mapema, lengo lake ni kwa ajili ya kuweza kuiwahi salati subhi. Siyo ibada hiyo? Lakini leo kuna watu baada salati al-isha wanapomaliza kuswali wanakaa vikao ambavyo havina faida. Ukizunguka utawakuta maskani wamekaa wanatia stori, wanapiga porojo, wanasengenya, wanazungumza umbea. Baada ya hapo swalati subhi kwake inakuwa ni paa, haioni kabisa. Hapo ukilifanya jambo hilo pia itakuwa unapata dhambi, ndugu yangu katika imani. Wakati thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo, kila amali ya mwanadamu anayoifanya inakwenda kwa nia. Ikiwa nia yako ni nzuri juu ya lile jambo unalolifanya, basi itakuwa ni ibada. Lakini ikiwa nia yako ni mbaya kwa lile unalolifanya, itakuwa moja kwa moja unamuasi Allah jalla fi'ala. Kaangalia maneno haya yamepokewa na Imamu Bukhari na vile vile kayapokea Imamu Muslim. Kwa Imamu Bukhari ni hadithi nambari 1 kwake yeye, na kwa Imamu Muslim ni hadithi ya 1097. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 10. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, faman qasada bi'amalihi manfa'atan dunyawiyatan, yule ambaye atakusudia kwa amali yake anayoifanya ni kwa ajili ya dunia ambayo yupo ndani yake, lam yanal illa tilka almanfa'a, hawezi kupata isipokuwa ni faida hiyo ya kidunia. Walau kana ibada, walau lile atakalolifanya likiwa pia ni la ibada.
Labda nikupe mfano. Unaswali wewe, lakini kuswali kwako ni lengo kuwafahamisha watu ya kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe unamuabudu Allah jalla fi ula. Ndugu yangu katika iman, kwa kupitia kuwaonyesha watu ibada yako kwamba wewe ni mcha Mungu, hakuna malipo mbele ya Allah ambayo utayapata, bali faida utakayoipata ni kusifiwa na wanadamu katika dunia ya kwamba fulani, mashallah ni mcha Mungu, lakini katika moyo wewe unajua si mcha Mungu. Kwa hiyo ukiangalia ni amali ambayo Allah ashatuambia wa aqimu salata wa atu zaka, lakini ukiangaliwa nia yako siyo safi kwenye kuifanya ile ibada, maana hiyo Mwenyezi Mungu Jalla fi ula hatokupa thawabu kwa sababu ya nia yako chafu. Leo ni wangapi ambao wenye kutoa zaka? Ni wengi sana wanatoa zaka, lakini mbele ya Allah Jalla fi ula watu hao watakwenda kuingia ndani ya moto wa Allah Jalla fi ula. Kwa nini? Wakati ule wanaulizwa mali yenu mumeifanyia nini? Wataanza kusema ya Allah, mali yetu tumewangalia mayatima, wajane, mafukara, maskini, tukaweza kuwapa misaada. Allah atawaambia ni waongo nyinyi, mulitoa mali yenu ili watu wawaone ya kwamba mna pesa nyingi, mshaonekana duniani. Leo hakuna chochote, moto wa jahannam ndio huo. Unaona hapa? Kwa hiyo hata kama jambo ni la ibada kweli, nia yako ikiwa ya kidunia hauwezi kupata thawabu. Ndiyo hapa anasema fala thawaba lahu alaiha, hatokuwa na thawabu juu ya jambo lake kama hilo. Waman qasada biamalihi taqarruba ila Allah, na yule ambaye atakusudia amali yake ni kutafuta ukaribu na Allah subhanahu wa ta'ala, wabtighaa mardatihi, na kutafuta radhi za Allah jalla fi ula, nala min amalihi almathubata wal ajr, atapata kutokamana na tendo lake lile thawabu na ujra kutoka kwa Allah jalla fi ula. Walau kana amalan adiya, hata kama ni kitendo cha kawaida ambacho leo twakijua. Kal akli, kama mfano wa kula. Ukila ikiwa unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati unakula unapata thawabu. Subhanallah. Washurubi, na kunywa vile vile, ikiwa unakunywa kwa kutafuta radhi za Allah na kujiweka karibu na Allah jalla fi ula, wallahi unapata thawabu. Wanaumi waljimaa, na kulala pamoja na kufanya tendo la ndoa na mke wako. Sisi wanadamu tunataka nini? Kila jambo unalolifanya ikiwa unatafuta radhi za Allah ni ibada. Inakuwaje leo kunapatikana watu wanaingia ndani ya moto wa Jahannam? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, akluka wa shurbuka, kula kwako na kunywa kwako, yakunu ibadatan lillah, kunakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kalamuka wa samtuka, kuzungumza kwako na kunyamaza kwako, yakunu ibadatan lillah, kunakuwa ni ibada kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Falhayatu kulluha tusrafu lillah, maisha yote kwa ujumla yanayofanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ajli llah wa fi tariqi llah jalla wa ala, na yanafanywa dhumuni na lengo ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na katika njia ya Allah jalla fi ula. Yote haya yatakuwa ni ibada. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.